Unayetazama Bujepa TV, endelea kutazama Bujepa TV na Mungu atakubariki. Lakini juu ya siku njema ya leo kabisa, imekuwa ni siku ya tatu toka mkutano uanze. Tumempokea mgeni wetu Rose Muhando, lakini mashabiki walioko hapa au watazamaji waliopokea huu mkutano ambao ni wakazi wa mji wa Kahama watakuwa na mawili matatu ya kuzungumza juu ya mkutano huu. Moja kwa moja kabisa nitakupeleka kwa mtazamaji au aliyekuja kushuhudia huu mkutano. Tunaenda moja kwa moja kabisa. Samahani kaka. Wewe ndugu yangu umeupokeaje mkutano huu? Kwa sababu tukiangalia pia umekupatia nafasi ya kufanya biashara hapa.
Yaani sio nafasi tu ya biashara.
Ndio.
Na sijaja hapa kwa ajili ya biashara, ila biashara nimekuja nayo tu ili mradi nipate sehemu ya kipato, ila kifupi sijaja kwa sehemu ya kipato, nimekuja kwa ajili ya ibada.
Umekuja kwa ajili ya sehemu ya kipato tu? Umekuja kwa ajili ya Okay.
Kwa hiyo
Okay. Kwa siku zingine labda uliwahi kuona mkutano mkubwa kama huu au huu ndio wa mara ya kwanza kabisa?
nimeshuhudia mikutano mitatu, mwezi wa sita niliona mkutano hapa uliopita, pia nimekuwa nikihudhuria mikutano mingi, lakini pia umeonekana ni mkutano wa kitofauti sana.
Okay.
Ya, kwa sababu ukiangalia
Huu ndio uwanja wa Magufuli. Kwa wale ambao hawajafika katika viwanja hivi, ungependa kuwashauri nini ili nao waje wafike kwenye mkutano huu?
cha kuwashauri mimi si washauri kwamba waje kwenye uwanja wa Magufuli, ila waje ibadani.
Asante. Tunaenda moja kwa moja kabisa. Kuna watu tunawaangalia pale mbele yetu nao watazungumza mawili matatu mbele ya mkutano huu. Unaitwa nani? Anaitwa Lameck vya Mungu. Unaweza kaongeza hapo sauti kidogo tukasikilizana. Okay, wewe umeuonaje mkutano huu na matokeo yake?
Matokeo naona Mungu atatenda miujiza na mambo mengine, watu wengi wameokoka. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, nakupeleka kabisa kwa mwingine moja kwa moja aliyoko kule, unayemuona yuko pale naye atakuwa na maneno mawili ya kuzungumza juu ya mkutano wetu ulioko mahali hapa. Samahani ndugu yangu, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Marco Shija au mchungaji Michael
Unaitwa Michael Shija. Unaitwa kutoka wapi?
kutoka Zanzibar.
Unatoka Zanzibar. Kwako wewe umekuvutiaje mkutano kufika maeneo haya ya Kahama?
Kweli huu mkutano umenigusa sana na nimejifunza kitu.
Umekugusa sana. Kwa kitu ambacho ulichojifunza kwa upande wako ni kitu gani?
Nimejifunza kulingana na jinsi ulivyokuwa mkutano, watu ambao walikuwa na mateso na magonjwa na kusumbuliwa udhaifu mbalimbali, nimeona nimeshuhudia wakiponywa.
Kwa upande wako kutoka Zanzibar, maana ni kama nchi mbili tofauti. Kwako wewe imekuchukua gharama gani? Tunaweza tukaangalia kamera.
Nchi sio nchi tofauti, ni nchi moja ya Tanzania. Sema tu
Ambayo ni Zanzibar na Tanganyika. Imekuchukua gharama gani kufika huku? Maana ni gharama kubwa sana. Ukiangalia wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kutoa gharama kubwa
ndio kwa gharama kama gharama hivi
ya nauli kama
nauli kwa kweli ni kubwa, maana kutoka Zanzibar hadi hapa nani Dar es Salaam ni 25,000.
eti 25,000.
Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam kuja Kahama ni 45,000.
Samahani pasta, unaweza kutuambia tu kwa jumla imetumia shilingi ngapi?
Kwa jumla nimetumia 70,000.
Ndugu mtazamaji kabisa ambaye unayemuona hapa ni mchungaji kutoka Zanzibar, ametumia nauli ya shilingi 70,000 kufika hapa Kahama. Nawe ambaye haujafika hapa, naomba ufike mara moja ili tuweze kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu. Lakini mimi najua kabisa ukiachana na gharama za nauli, najua kabisa ametumia zaidi ya 150,000 kwa upande wa chakula na malazi, kwa sababu